Karibu tena ndani ya Yonga Live, na kama unavyojua gwiji wa story hapa tunakupa 1 2 1 2 za hapa na kule, na leo tunamwongelea jamaa wetu wa 254 anayekwenda kwa jina la Kartelo. Kartelo alikuwa amepotea sana mitandaoni na mafans wamekuwa wanajiuliza jamaa huyu alienda wapi. Inasemekana post yake ya mwisho kwenye Instagram alikuwa amepost February na akaenda mia, yani inamaanisha kimya. Mafans wamekuwa wakitaka kujua ni nini inaendelea na maisha yake, Kartelo anakula nini, analala wapi, mbona kimya hivyo? Na leo kiza hiki kimevunjwa na jamaa wetu Mulamwah baada ya kwenda kumtembelea Kartelo pale kwake. Hebu tizama video hii.
Yo gang gang, leo niko Kayole na unajua nikimention Kayole ni Kimonyoski.
Walande, walande.
Ni aje bro?
Yeah man.
Naona umechill tu hapa na mtoi pole pole.
Eh bana jo. Karibu hasa pa Barracks.
Huku ndo inaitwaje kwanza?
Kunaitangwa Barracks Portmore.
Portmore.
Yes, yuko Portmore.
Manze huku kunaogopesha manze.
Eh.
Paka hii video imebidi tufanyie juu ya gorofa, juu ya security ya simu manze.
Hapana, ukiwa na nini, ukiwa na mdengo wa simu hakuna kitu unaweza fanya.
Tuko Kayole, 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 Kayole. Bro, watu wanaulizia umepotelea wapi? Ama umekuwa unashughulika na mtoi sana mpaka umesahau mneti nini?
Basi mimi niko tu.
Ehe.
Niko.
Wapi? Unadu nini?
Si apart from
Unanyamazaje kutoka ni Januari ama lini ndo ulilog out? Ulipoteza simu, hauna bundles.
napotezaje, nakosaje simu ndio mwenyewe. Mimi ndio guru.
Wewe
Bambushti.
ndo depot.
Eh bana.
Ngori ni nini?
Asimi niko hakuna ngori.
Mhm.
Si lazima kukuwe na ngori.
Uko poa?
Kutoka social media si lazima kukuwe na ngori.
Mtoi amekuwa haraka bana, unamlisha nini kwanza?
Wewe unakulanga hizi maneno, unajua hizi manini zenyu. Hao Waluhya wenyu wamekuja hapa hivi Nairobi wanatuzianga manini?
Nini hizo?
Orenge.
Orenge sasa ni gani?
Miguu zile miguu zinauzangwa tatu tatu kinde.
Oh.
Na firigisi.
Yenye unashangaa kuku yenyewe imeenda wapi? Wako tuna spare za kuku.
Na wako na spare.
Ah, hiyo ni fiti sana, nimebambika kwa cheki.
Mimi niko fine tu lakini otherwise mimi ni nini?
Ehe.
Unajua mimi apart from kuwa msanii, mimi ni baba ya msee.
Mm. Mhm. Ehe.
Mimi ni mtoi wa msee.
Namuona amekuwa sasa ati shuleni akikosea wewe ndio utakuwa unaletwa kama mzazi.
I mean ndakuwa naingia nini? Ndakuwa naingia inaitangwaje AGM.
Ukiingia GM mnatoka suspension mnamtoi wote.
Sasa Yesu ndakuwa naingia AGM kwanza navuruga nani mbaya, navuruga principal mbaya.
Ehe, ulikuwa unaniambia ati wewe ni nini?
Mimi ni mtoi wa mtu, mimi ni bro wa mtu, mimi ni mkuzo wa mtu, mimi ni nephew.
Ehe.
Mimi ni baba T, mimi ni kuna mama T.
Vitu mingi zinaendelea sana.
Lazima pia akawe ni mjanja.
Oh, umesema anaitwaje kwanza?
Ukiwa msee mjanja, anaitwa T.
Nasikia hata akisema jina yake.
Anaitangwa T.
Umetupangiaje by the way brother?
Mimi nasemaje?
Umetupangiaje?
Ndio nasema unajua ukiwa msee mjanja, ni lazima pia upige shughuli zako, department zako zote pia si lazima zikaange zikiwa fine.
Mm. Mhm. Mhm.
Lazima upige department zako zote uzihakikishe ziko fine.
Mhm. Eh.
Sijui Mokoro alikuwa hata sijui kulisha makuku nini, enda tafuta mbao kujeni mjenge.
Mhm. Wase huko nje wanasema oh, Kartelo sijui amefanyaje, sijui madrugs nini.
Nini madre?
Watu wanaongea manzee, wanasema waweke pay bill. Waweke pay bill ama nini? Kuna ngori yote ama?
Ah, mimi unajua mimi ni msafiri siwezi kataa.
Ah!
Wewe ukitaka kuweka wewe weka tu. Haina mambo, mimi nitafurahi.
But siku hizi online
By the way, mimi siwezi kataa. Siwezi kataa ama aje tu.
siku hizi online hata ukikula chipo wanasema hatutachanga. Manze bana, msikue hivyo bana, mkubalie watu waishi pia poa sometimes. Ah, mimi nimebambika kukuona, nimebambika kuona family yako. Wapi mama? Watu hawajaona mama mtu ama udai.
Mama anakuanga tu. Ako.
Ni classified.
Hapana, si classified, atatokea tu ile time atatokea.
So tukungoje.
Mimi niko jeni.
Mhm. Na nini na story ya radio iliendaje? Sasa naulizia wewe ulikuwa radio, tuliona unaendoza hapo hivyo, wewe umeingia pale radio.
Ah, radio na sasa hiyo ni historia siku ingine.
Kuliendaje? Ati ni story ya siku nyingine. Utaki
Lakini iko tu fine.
iko fine.
Iko fine, iko bie.
Ah, hiyo ni fiti. Mimi natamani kuingia radio bana, ni kama waonangi talent yangu manze.
Are
Ah, ndakuwa mu-expert watu wa radio. Wakuje mapema. Amefikisha mwaka huyo already.
nifikisha mwaka, sasa kuna mwaka na wiki moja.
So ungetaka kuambia nini wasee?
Wase wafurahie.
Mhm.
Wase wapende kupiga nini, wase wapende kukua wajanja tu.
Mhm.
Wewe tu kawe ni youth man, piga mboka yako safi.
Mhm. Mhm.
Wewe jua God.
Mhm.
Manze appreciate God sana kwa kile uko nayo. Progress pole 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 pole.
Mdogo mdogo.
Pole pole tu progress, usitake kukimbilia.
Ah.
Usitake kukimbilia.
Ah, nice one manze. So sawa na kungojea, sisi tunangojea wera. Tunajua ukama hapo bana Kimonyoski, tunataka utuletee mamsamiati zingine nini. Usituache hivyo, sisi tunatoka Kitale manze, tunakutegemea hapa hivi.
Wazi. Haina by the way unajua nyinyi mnatudependingi,
Mbaya basi sasa usiponipa nikirudi Kitale nitawaambia nini? Mbogi nishawaambia. So
Kuna mzee fulani wa Moshadha nilisikia akisema ati nini? Ati Ati sijui anaromboseanga wenye. Kumbe sijui alikuwa anafanya sijui mboka gani huko sasa yeye alidhania kurombosa ni kitu.
Ni kitu ya maana. Hata mkipatiana sheng peaneni na manual bwana. Watu wasiende kuchoma huko hivyo nje. So that's the guy man, amesema ako fine as you can see.
Yeah man.
Ametulia tu hapa manzee analea. Can't wait, can't wait, can't wait.
Rada.
Unaona ako na mbogi yake huko anamshautia.
Rada.
Rada nini?
Uko bie?
Gang gang man, we are waiting on you manze.
Yeah.
Kama utese manze. Konki. It is what it is man. Man.